Oh yes, na hii hapa ni Mbilinyi Online Academy. Sasa niko hapa kwamba kuambia kwamba usiishi kwa pressure za watu wengine au kwa kujilinganisha pamoja na watu wengine. Miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo vimefanya binadamu wengi sana kufeli kwenye maisha ni kujilinganisha na mtu mwingine. Kujilinganisha na mtu mwingine ni kuacha sifa zako, kuacha karia yako, kuacha ndoto zako, kuacha malengo yako, kuacha ujuzi wako na kuanza kumfuata mtu mwingine ambaye ni tofauti na dream zako, ni tofauti na mafanikio yako. Umeona, ni tofauti na kile unachokitafuta, kwa sababu watu wengi sana wanaendeshwa na pressure za wanajamii. Watu wengi sana wanaanza kujiuliza nitaonekanaje, watanichukulia. Acha kuishi kwa hivyo kwamba watanichukuliaje, watanionaje, wataona mimi sijui nimefanya nini. Acha kuishi kwa hivyo. Wewe unaamua tu kwamba mimi sasa hivi nataka niwe hivi, nataka hii niwe hivi. Usiishi kwa lengo la kupangiwa na mtu mwingine, umeona. Lakini pressure za watu wengine zisiwe ni chanzo cha kukupelekesha wewe kuwa huru, kuwa huru. Kuwa huru. Hii nchi hii ilishapataga uhuru tokea mwaka 1961. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa uwe huru, umeona. Usiwe ni mtu wa kusimamishwa, usiwe ni mtu wa inakuwa ni jau.